Mwanza zetu kwenye basi, nimekaa siti moja na Boko. Boko akanambia Simba sio timu ya kununua mchezaji wa miaka 18 alafu akaja kukaa tukamsubiri apate uzoefu. Tafsiri yake ni kwamba mchezaji wa miaka 18 anatakiwa atoke kwenye youth program za Simba aje kwenye timu kubwa, alafu tumvumilie apate uzoefu, kama ambavyo tunamvumilia Ahmed Feruz hivi sasa, kama ambavyo tunamvumilia Ali Salim hivi sasa, na tunakuwa hatuna pressure nao kwa sababu tumewapandisha kutoka kwenye timu zetu, tunasubiri wapate uzoefu waanze kututumikia. Sio kutoa fedha nyingi kumnunua mchezaji mtoto alafu aje akue ndani ya klabu yako. Kwa hiyo binafsi nilimuelewa, alikuwa na hoja msingi, na ndicho ambacho kinafanyika hii leo hapa. Tuweze kutengeneza watoto wetu wenyewe, tukawavumilie watoto wakiwa wametoka kwenye timu zetu. Haimaanishi kwamba hatutonunua wachezaji kutokana na programu hii. Barcelona wenyewe wana very strong academy ya Malaysia, lakini bado wananunua wachezaji kutoka vilabu vingine. Vile vile Madrid wana academy nzuri, lakini bado wananunua wachezaji kutoka kwenye vilabu vingine. Lakini je, unanunua mchezaji wa aina gani? Simba ni ya kununua mchezaji ambaye tayari kwa ajili ya matumizi. Ndicho ambacho Captain Boko alimaanisha na ndicho ambacho Simba tumeamua kufanya hivi sasa kwa vitendo. Mkataba umesainiwa wa shilingi milioni 500 kwa miaka miwili kwa ajili ya youth development. Tunaomba na mpunga huo milioni 500 kutoka mobiAd kwenda Simba Sports Club. Cheki inabidi isainiwe hivi. Ni dami cheki lakini lazima isainiwe.